Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam amekutana na wanawake wanaodai kutelekezwa na wazazi wenzao ambao hawatoi matunzo ipasavyo na hivyo kusababisha matatizo kutokana na wanawake hao kushindwa kumudu gharama za matunzo ya watoto. Wanawake wamekusanyika kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa huyo kuanzia mapema asubuhi ya leo na kisha mwenyewe akaongea nao.
Na pole yangu inatokana na uaminifu wenu. Tuliwaambia maneno sisi akina baba mkatuamini, lakini matokeo yake maneno yetu yamebadilika kuwa karaha na majuto ndani ya mioyo yenu. Jambo la pili, tendo la kuzaa sio tendo la laana, ni tendo la baraka, na kama ni tendo la baraka lazima liheshimiwe na watu wote wawili. Jambo la tatu, tulipofikiria swala la kuwasikilizeni wale wa kule, si nani, hebu nendeni kawaiteni kule, wangekaa huku watakuja kuwekewa viti hapa. Tulipofikiria swala la kuwaiteni, tulifikiria sana mustakabali na ustawi wa jamii ambao ndio msingi wa taifa lolote lile.
Paul Makonda ambaye ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam akizungumza na mamia ya wanawake ambao wanadai kutelekezwa na wenzao katika malezi ya watoto. Hivi sasa tunaye Sheila Mkumba katika laini ya simu tukizungumza naye akiwa katika ofisi za mkuu wa mkoa. Sheila Mkumba, habari ya wakati huu na tuambie kinachoendelea mpaka hivi sasa katika ofisi za mkuu wa mkoa.
Habari ya wakati huu nzuri sana Raymond. Hapa katika ofisi za mkuu wa mkoa wa kina mama ambao wanadai kutelekezwa kwa kutopatiwa huduma za matunzo kwa watoto wao wamejitokeza katika ofisi ya mkuu wa mkoa baada ya mkuu wa mkoa kutoa tangazo la wao kufika hapa siku ya leo. Idadi ya watu ambao wamejitokeza ni kubwa sana, licha ya kwamba hali ya hewa ya hapa ni mvua, lakini watu wamejitokeza wakiwa na watoto wao. Na kwa sasa utaratibu ambao unaendelea ni kwamba ukifika unaandikisha jina, kisha unapewa namba, na baadaye namba yako ikiitwa utafika kwenye dawati ambalo utakutana na mwanasheria, afisa ustawi wa jamii, lakini pia na kitengo cha polisi ambao wanawasikiliza wakina mama hao matatizo yao, na taratibu zingine zinaendelea.
Wakati tangazo hili linatolewa, bila shaka zoezi hili si la siku moja kiasi kwamba hawa wote watahudumiwa hii leo, sivyo Sheila?
Mkuu wa mkoa ameongeza siku kutokana na mwitikio wa idadi ya watu kwamba zoezi hili halitaweza kufanikiwa kwa siku ya leo tu, limeongezwa mpaka siku ya Ijumaa, itafanyika kwa ndani ya siku 5.
Kufika kwenu, hebu tuambie kulikuwaje, maana tunaambiwa umati wake hapo leo ni patashika kweli kweli katika ofisi ya mkuu wa mkoa.
Kwa kweli ni kweli watu wamejitokeza kwa wingi na kurupushani, kila mtu anagombania nafasi ya kuweza kuingia ili aweze kupata huduma, lakini kitu ambacho kinaelezwa hapa ni lazima kila mtu apate utaratibu huo wa kuandikishwa na kupewa namba ili aweze kuingia na kusikilizwa matatizo yake. Ndio maana umesababisha mvurugano na watu kuwa na msongamano wa hali ya juu, ila watu ambao wamejitokeza ni wengi sana.
Sheila, tunakushukuru sana kwa hayo yanaendelea hapo katika ofisi ya mkuu wa mkoa juu ya wanawake hao ambao wamejitokeza kwa wingi leo hii wakidai kutelekezwa na wenza wao katika matunzo ya watoto wao. Mengine zaidi tutakujulisha hapo baadaye katika vipindi vyetu vya habari vinavyofuata.